Mpaka ukawa hauwezi kutambua zile siku zinavyokwenda, lakini baada ya Ramadhani ukaziona siku ni nyingi sana. Katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukataza hali fulani, akatufananishia ile hali kutuambia wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Alituelezea hali ya mmoja katika wanawake walikuwa akili zake si nzuri, akiitwa Raita binti Saad At-Tamimia. Asema msiwe kama huyu mwanamke. Alikuwa akifanya nini? Kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Huyu alikuwa akikaa yeye na wenzake ambao kwamba wanafanya kazi pamoja kama yeye, lakini wanafuata amri yake. Wakifanya nini? Wakichukua sindano, wakishona ama wakifuma vitambara vyao, nguo zao, ile kazi ambayo kwamba wao wanaitaka kuifanya. Kazi kama ile wanaanza kuanzia asubuhi hadi adhuhuri. Ikifika wakati wa adhuhuri, washakamilisha wanachokishona, washakamilisha wanachokifuma. Wanafanya nini? Yeye pamoja na wenzake anawaamrisha waanze kufumua, waanze kukata kile ambacho kwamba wamefanya nini, wamekishona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia mfano wa huyu ya kuwa amefanya kazi kuanzia asubuhi mapema, lakini ikifika adhuhuri ile kazi wameikamilisha, yeye na wenzake wanaamrishana, wanaanza kuikatakata ile ambayo kwamba wameshona, wanaanza kufumua kile ambacho kwamba wamefanya nini, wamefumua. Kabani bana bunyanahu falamma aqamahu tahaddama. Ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba anafanya bidii, anafanya juhudi kubwa, akajenga jengo kwa taabu, akasimamisha ghorofa kwa shida, likikamilika lishapendeza tayari sasa kutumika ama watu waishi ndani, aamrishe libomoeni, vunjeni. Na tunajua ya kuwa kuvunja ni rahisi kuliko kujenga. Kushona ama kufuma ni ngumu, lakini kukata mtu yoyote anaweza. Sasa kwa mwenye akili akipiga tu taswira ya kuwa mimi mwezi mzima nimejenga, mimi mwezi mzima nimeshona, baada tu mwezi kuisha, kwa siku moja nataka kubomoa, kwa siku moja nataka kufanya nini? Kukata. Sasa yule mwanamke hana akili na wale wenzake pia hawana akili wakifanya kazi kama hii. Lakini je, ni sawa kwa mwenye akili kufanya kama hivi? Bila shaka hakuna ambaye kwamba ana akili atafanya kazi kama hii. Hii ni kihisia na kimaanawia pia ni hivyo hivyo. Lao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wewe umejenga kwa kiamu, kwa siamu, kwa tilawa, kwa adhkar, kwa tauba, kwa mengine na mengine mazuri, kwa sadaka, kwa zaka, kisha ikiisha Ramadhani wataka kuvunja, wataka kubomoa, basi jiweke picha kama mfano huu. Je, mimi nataka kufanya mambo ya wenye akili ama nataka kufuata kama yule ambaye kwamba hana akili? Bila shaka hakuna ambaye kwamba anataka. La kufanya ni kuzidi kuimarisha yale ambayo kwamba umeyafanya. Basi ndio kama tulivyoambiwa kwenye khutba ni kuwa alama ya kukubaliwa jema ni kufuatanisha jema baada yake. Min alamati alqabul sidqu aliqbal wa dawamu aliqbal. Katika alama ukitaka kujua mimi nimekubaliwa jema langu, je, nitafuatanisha na jema jingine? Mimi nimekubaliwa thawabu zangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea alama. Huna haja mtu akakwambia, je, Mimi nimeleta tauba, mfano ndani ya Ramadhani nimeomba msamaha, ndani ya Ramadhani nimeswali qiyamul layl, je, nimekubaliwa ama sijakubaliwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi, bali ile wewe kufanya lile jema tayari ni bishara njema kwako. Shukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa umefanya nini, umelifanya lile jema, kwa sababu lau si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuwafikia usingeweza kulifanya. Kubwa sasa ni utangulize husnul raja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na husnul dhann, uwe na dhana ya kuwa Mwenyezi Mungu lau hakuniafikia.